Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, Yesu ni Mwokozi. Usiogope, usiogope. Ukiwa hapo umemwamini Yesu, usiogope. Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Yeye akinguruma mapepo yanatulia. Yeye akinguruma zoruba zote zinatulia. Yesu ni mfalme wa wafalme. Hakuna Freemason wala Illuminati. Yesu ni zaidi ya Freemason na Illuminati. Yesu ana mamlaka kubwa. Haleluya! Usiogope, usiogope. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho tena ameachilia siku ya leo kuwa hapa, siku nyingine toka muda mrefu sana kitambo. Namshukuru Mungu tena kukanyaga ardhi hii na nimefika kwenye nyumba kubwa yenye utukufu mwingi, na utukufu mwingi wa Bwana uko hapa katika jengo hili. Mahali hapa ni mahali patakatifu, uwepo wa Mungu uko hapa. Shukuru Mungu sana kwa ajili ya baba mchungaji na mama mchungaji. Ni mwalimu wangu, ni walimu wangu, amenifundisha, lakini ninawachukulia ni baba zangu kabisa katika imani, hata kwa sehemu ya maisha yangu ya kimwili. Nawachukulia ni wazazi wangu ambao wamenilea mahali hapa kwa upendo mwingi, na nilifurahia utukufu wa Mungu kwa upendo aliokuudhihirisha kwetu kwenye maisha yetu tukiwa hapa chuo miaka 2015 tukiwa hapa. Najua wengine hapa hamtufahamu, hamnifahamu, lakini mtanifahamu punde kidogo. Amen. Wengi hapa mnifahamu na wengi na mimi siwafahamu wengineo, lakini wengine nawafahamu fika. Tumekuwa nao muda mrefu, mwaka mzima 2015 tulikuwa nao hapa. Na kwa hiyo nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya upendo mkubwa sana ambao ameweka kwa wazazi hawa. Ni upendo mkubwa usio wa kawaida. Nakumbuka, yani sina uwezo wa kusahau, labda nitakapoingia kaburini. Kuna vitu ambavyo huwezi kusahau mpaka utakapoingia kaburini. Hakuna kitu ambacho nafurahia kuwepo mazingira ya chuo kipindi hicho. Kwa kweli nilifurahia uwepo wa mama na baba. Na siku ya mwisho naondoka hapa chuoni, baba alinibariki na simu ya Tecno. Tecno ambayo alinibariki baba, nakumbuka ilikuwa ni simu yake nzuri, alitoka nayo ng'ambo. Ilikuwa ni nzuri na sijawahi kuona tena kama hiyo simu hapa Morogoro au nimetembea Tanzania. Ilikuwa ni nzuri sana ile Tecno. Kwa kweli nilitumia, nilikuwa na shida na hali mbaya. Hali mbaya. Unajua hali mbaya? Nilikuwa na hali mbaya kifedha, kihali yani yoyote. Niko hapa chuo nasoma, lakini nilikuwa na hali mbaya. Lakini nataka leo nikutie moyo na ni kama utakuwa unafahamu tulionana, na atakapoendelea kuhubiri na kuweza kushuhudia tu utaelewa kwamba Mungu anaweza kutoa mtu sehemu kwenda mahali. Na wewe ulioko hapa, kuja tu mimi kuingia kwenye hili jengo ni bonge la ushuhuda, ni ushuhuda mkubwa. Maana pamoja tulipitia mengi kupitia jengo hili, lakini kuna ushuhuda mkubwa sana hapa mahali. Amen. Jengo hili tu linatangaza utukufu wa Mungu na ukuu wa Mungu, kwamba Mungu wetu ni mkubwa, halinganishi na kitu chochote. Kwa hivyo niseme tu kwamba namshukuru sana Mungu. Kwa hivyo ilinipendeza, mara nyingi nimepita hii barabara, lakini roho inaniuma hivi, si nishuke leo hapa? Unakuta mazingira yananibana, nishuke leo hapa, mazingira yananibana. Lakini juzi nikawa nakuja Singida, nikasema hii time hii lazima niingie hapa, lazima nifike kabisa. Na nafurahia Mungu tu, Jumamosi nikawa nimefika hapa mapema sana jana asubuhi. Nimewakuta wazazi wangu wa jambo kabisa, na nimeona wengine jana hapa kabisa walikuwa wazima. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Mimi ni mwenyeji kabisa wa mzaliwa pale Katavi. Ndio nimezaliwa, lakini kwa asili kabisa mimi ni Kilimanjaro. Lakini watu wengi hawajui, wanajua labda mimi labda mtu wa Singida, wengine wanajua Mkongomani. Sasa mimi naongea sana Lingala, Kifaransa kwa sehemu. Naimba nyimbo za Lingala na Kilingala na Kifaransa. Sasa watu wengi wanajua sana mimi labda Mkongomani. Lakini mimi Mtanzania, tena Kilimanjaro ndio nyumbani. Lakini nimezaliwa pale Katavi. Amen. Nimezaliwa hapo Katavi na sasa naishi Morogoro. Ndio ninapoishi sasa hivi, na ni mchungaji pale, nachunga kanisa pale. Na familia yangu inakusalimia sana, mama na watoto na kanisa pia wanawasalimieni sana sana. Na Shukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo imeamka na baraka kama hizi. Hizi ni baraka hizi tunaendelea kuzipokea sahihi. Na andaa moyo wako, andaa masikio yako vizuri kabisa, ili uweze kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kusema na sisi. Amen. Fungua moyo wako vizuri, fungua masikio yako ya rohoni, ili kwa dakika chache hizi ambazo Mungu ametupa siku ya leo tuweze kusikia. Kuwepo kwako hapa tu ni muujiza mkubwa kwa siku ya leo. Kuwepo kwako hapa ni muujiza mkubwa. Wengine hawapo. Amen. Wengine hawajafika, lakini wamepata muujiza mkubwa wenye thamani kubwa mbele za Mungu kuwepo hapa asubuhi ya leo. Hiyo ni njema zaidi. Amen. Kwa hivyo tutaendelea kutambuana wakati naendelea kuhubiri taratibu, utanielewa zaidi wewe ambaye hujanifahamu. Lakini namuona kina Mavero pale, lakini namuona Mavero pale ndo kama nimemkumbuka zaidi kwa sasa hivi. Muda wengine sijajua, labda macho yangu yameacha kuona sana mbali. Sijajua. Wangapi mnanifahamu? Tulionana. Huyu Fabi? Ya, Fabi. Sawa sawa. Barikiwe sana. Mwingine tunaofahamiana? Wengi wetu wageni. Yule kule nyuma. Nani yule? Naam? William. Sawa sawa. Barikiwe sana. Kwa kweli nimefurahi, nimeona mazingira yamebadilika, miti imestawi na hali ya hewa ni nzuri, utukufu wa Mungu ni mkubwa. Amen. Ninajua kabisa nimeshaomba na mimi niko tayari kuendelea. Napenda kuimba lakini acha tuendelee kidogo. Na kama utaandika asubuhi ya leo, andika ujumbe unaosema nguvu ya neno. Ya sio tu kama unapenda kuandika, upende kuandika kweli kweli. Upende kuandika ili ukirudi nyumbani unaweza kupitia kitu, unapitia pitia notes pale. Unaona nini ambacho ulipitia. Maana kuna watu wengine kanisani tunakuja, mara nyingi sana watu wengi wanakuja kanisani, wanakuja kusikiliza tu, akitoka nje ya mlango huu, ukimuuliza ulichojisikia kule, ulichofundishwa leo, hajui. Na kama hujui, ina maana ulirudi hauna kitu. Kama hujui, unarudi hauna kitu kabisa. Inamaanisha kwamba haukupokea chochote kabisa. Watu wengi wanakuja makanisani kukaa kwenye viti, lakini mara nyingi wanasikiliza. Baada ya kutoka nje ya mlango huu, muulize ulijifunza nini leo? Mhubiri alihubiri nini leo? Hatajua chochote. Na inamaanisha kwamba tu pasipo kujua hakupokea chochote siku hiyo. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana kuja kanisani wakati wote unakaa tu bure bila kuingiza kitu. Maana neno la Mungu ni chakula chenye uhai ndani ya roho zetu. Neno la Mungu ni chakula kinachozidi ugali unaokula nyumbani, upilau unayokula nyumbani, makande unayokula nyumbani. Neno la Mungu ni zaidi ya kile chakula cha ugali. Chakula cha ugali kinafaa sana kwa mambo ya hapa duniani, lakini chakula hiki cha rohoni cha neno la Mungu ni chakula chipayo roho yetu uzima wa milele. Kwa hivyo tutakuwa na nguvu sana tutakapokula chakula hichi kikaingia kikakaa, alafu ukawa na uwezo wa kukicheua na kukirudisha tena kikaenda kukaa sawa sawa. Haleluya. Mimi nitaelezea leo pande mbili. Amina. Kidogo kuna watu wengine mnaniona hamjawahi kusikia, wengine mnaniona kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo nitaelezea kidogo pande B, alafu nitaelezea pande A niliyopo leo. Nilitoka pande B. Kila mmoja hapa ametoka pande B. Na kila mmoja pande B ametoka akiwa na mambo yake na yuko hapa. Mimi nina ushuhuda, nimetoka pande B na ushuhuda. Nitakapokuwa naeleza utaelewa kwa nini unahitajika sana kuwa makini. Na kama uko kanisani unahitajika kuwa makini sana katika mambo matano ambayo tutazungumza leo hapa siku hii ya leo. Sawa? Maana upande B unazingatia sana hayo mambo matano, na upande A unazingatia zaidi mambo matano ili mtu kuwa na mabadiliko ya kweli ndani ya roho yake. Haleluya. Nimezungumzia ujumbe wetu unasema nguvu ya neno. Neno ni sehemu fupi, ni sehemu fupi ya lugha yenye maana, ni sauti. Niende taratibu kidogo.
Kidogo uandike hivi vitu kwanza, afu baadaye tutaendelea. Neno ni sehemu fupi ya lugha yenye maana. Yenye maana ni sauti inayotamkwa pamoja na kutaja jambo fulani. Neno ni sehemu fupi ya lugha yenye maana, yenye maana ni sauti inayotamkwa pamoja na kutaja jambo fulani. Amen. Amen. Sauti yangu inasikika vizuri huko? Amen. Maana inahitajika sauti yangu isikike huko ndio uweze kupokea kitu siku ya leo. Bila sauti yangu kuisikia sawa sawa huko itakuwa ni bure. Kwa hiyo kama usikii vizuri unafanya hivi, na kama masikio yako ni mazito yatasikia leo. Kwa hivyo neno ni sehemu fupi ya lugha yenye maana, yenye maana ni sauti inayotamkwa pamoja na kutaja jambo fulani hivi. Kwa mfano, nasema ile ni maiki, sawa eh? Ile ni maiki, ile ni maiki. Kwa hiyo ninatamka ile ni maiki, na inaleta maana kwamba ile ni maiki kweli kweli, sio utani. Ile ni maiki, si ndio? Si ndio jamani? Aha. Kwa hivyo neno ni sehemu ya lugha inayoweza kutamkwa, kutaja jambo fulani ambalo linaleta maana sehemu ya kitu unachokitamka. Sawa jamani? Kwa hivyo ipo nguvu ya neno unapolisikia. Namba moja, ipo nguvu ya neno unapolisikia na kulifahamu. Kitu cha kwanza kabisa unaposikia neno linatamkwa, lazima uwe na uwezo wa kusikia, na baada ya kusikia ufahamu lile neno linasema kitu gani. Haleluya! Ipo nguvu ya neno. Sasa neno ni matamko yanayotoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Je, na yale matamko yanakusudia nini? Yanalenga nini? Maana kuna sauti nyingi, kila sauti inatambulikana. Sauti ya pikipiki inatambulikana, ya gari inatambulikana. Saizi kuna sauti hata ya treni, ikipita treni utajua kabisa hii sauti ya treni. Lazima uisikie na uifahamu hii sauti ni ya nini? Ya treni. Kwa hivyo mtu yoyote katika madhabahu yoyote anayosimama kwenda kuabudu, iwe ya shetani iwe ya Mungu, kuna matamko. Na yale matamko, iwe ni madhabahu ya shetani, yale matamko yanatamka mtu awe na uwezo wa kusikia na atambue maana yake ile sauti na kuifahamu. Ndivyo ilivyo katika madhabahu nyumba ya Mungu. Kuna matamko yanayotolewa, na matamko haya mara nyingi yanatolewa na kuhani ama kiongozi mchungaji aliyopewa mamlaka mahali husika. Sawa jamani? Na anapotamka, kwa hivyo yale matamko yanayotoka kwenye kinywa cha mchungaji ni matamko yameambatana na sauti yenye nguvu ambayo ina mamlaka kutoka kwa mbingu, Mungu mwenyewe. Haleluya! Kwa sababu gani? Mchungaji ni kinywa cha Mungu hapa duniani. Mchungaji ni msemaji wa Mungu hapa duniani. Kwa hivyo unaposikia sauti kutoka kwenye kinywa cha mchungaji, tamko lenye kuleta ushauri, lenye kuleta kukujenga, kukufundisha njia iendayo sawa, utakapotii lile tamko la kinywa cha mchungaji, tayari umetii Mungu. Haleluya! Bado naenda taratibu kidogo, tutaenda. Nazungumzia sauti. Lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti na kuweza kupembua sauti hii ni ya kitu gani. Maana yake ile kujua sauti ni ya kitu gani, na maana yake umefahamu. Kwa hivyo kuna mambo matano nataka niseme kwamba jambo la kwanza, lazima uwe na uwezo wa kusikia. Sawa eh? Kusikia ndio ile nguvu ya neno itaanza kutenda kazi ndani ya maisha yako. Bila kuwa na uwezo wa kusikia, maana yake nguvu haiwezi kutenda ndani. Maana nguvu ya neno, nazungumzia nguvu ya neno. Neno lina nguvu ya kubadilisha. Amen. Bado sijaja kwenye Biblia, tunaweka msingi kidogo, tutaingia humu ndani. Haleluya.
Kwa hivyo lazima uwe na uwezo wa kusikia ile sauti na kuweza kupembua hii sauti ni ya kitu gani. Inamaanisha kwamba nimesikia lakini nimefahamu. Sawa? Ile kufahamu, Yesu anawaambia wanafunzi wake. Anawaambia katika Marko ile ni 7:14 pale anasema Yesu anawaambia nisikieni nyote na mfahamu. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alikuwa anataka sana wakati anasema neno lake kwa wanafunzi wake au sehemu yote ya makutano, alikuwa anataka wasikie na wafahamu. Kwa hivyo lazima uwe na uwezo wa kusikia. Kipengele cha kwanza ni kusikia na kufahamu, sawa eh? Kusikia na kufahamu. Tunaenda namba tatu. Namba tatu, ili nguvu ya neno iweze kutenda kazi. Namba tatu ni lazima uwe na uwezo wa kusikia na kutii. Sasa unatii nini? Unatii kile ulichokisikia na kukifahamu. Amen. Namba tatu, ili nguvu ya neno iweze kutenda kazi ndani yako, ili iweze kuleta mabadiliko, kama ni mgonjwa, kama ni mtu ambaye umelemewa na mizigo mizito, umelemewa na msongo wa mawazo na mambo mbalimbali, lazima uwe na uwezo wa kusikia, kufahamu, kisha unatii kile ulichokisikia na kukifahamu. Utii una nguvu, ipo nguvu ndani ya utii. Amen. Napozungumzia kipengele namba tatu, nguvu ya utii, yani utii. Sasa unasikia, unaposikia lazima ufahamu, lazima utii kile ulichokisikia. Sawa jamani? Kwa mfano, naomba mtu mmoja, kijana mmoja hapa namuomba, ili nikuonyeshe kwamba nguvu ya neno inafanyaje. Nguvu ya neno jinsi inavyofanya kazi. Nguvu ya neno, neno linatenda kazi, lina nguvu, linazidi silaha za nyuklia, linazidi mitambo mizito, neno. Amen. Kwa sababu gani? Biblia ina majibu haya yote. Kwa hiyo lazima unaposikia na unasikia na kufahamu, kisha lazima uweze kutii lile neno. Amen. Tunaendelea kidogo, alafu kisha nitakuonyesha kinachoendelea. Tulia hapo hapo, ganda tu hapo pale, usina hofu. Kwa hiyo namba tatu ni kutii, na hii tunaipata katika Petro wa kwanza mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 14. Nitarudi kwenye Biblia, tutasoma sasa taratibu, tutatiririka. Ngoja kwanza tuweke, andika hivi vitu kwanza. Ile nilikwambia ni Marko 7:14 mstari wake wa 18, unazungumza vile kwamba Yesu anasema lazima anasema na nyinyi pia hamna akili. Kumbe alitaka tuwe na akili, tunaposikia tuwe na akili ya kufahamu kile tulichokisikia. Lakini namba nne ni kufuata maelekezo. Namba nne, baada ya kusikia, kufahamu, kutii, unatakiwa kufuata maelekezo ya nini? Ya neno linavyosema. Haleluya. Lazima ufuate maelekezo ya neno linavyosema. Kwa hiyo namba nne ni kufuata maelekezo, na hii tutakwenda kibiblia, maandiko yote yatatuongoza. Namba nne. Lakini namba tano ni kuamini. Namba tano inafunga vitu vyote, kuamini. Kuamini kwamba sasa nimesikia, nimefahamu, nimetii, ninafata maelekezo. Na yale maelekezo utayafata kutokana na kipengele namba tano kinasema kuamini. Kuamini kutaambatana kule ndani, kwa sababu vitu vyote umeshavitii. Imani yako inapaswa sasa kuamini, kufuata maelekezo ya kile ulichosema. Sasa nalituma neno, tuone neno kama ukilituma haliwezi kwenda kufanya kile ambacho umelituma. Mimi nalituma neno, sawa eh? Nalituma neno sasa hivi. Angalia vizuri, napozungumzia nguvu ya neno, neno lina nguvu, nguvu kubwa ya kufanya kitu kwenye maisha yako. Unapolisikia, unapolifahamu, unapolitii, unapofuata maelekezo na kuliamini lile neno linavyosema, basi utaliamuru kufanya jambo na lenyewe litafanya. Nataka nilitume neno. Sasa neno ninalituma liende mpaka mlangoni kule nyuma kwa yule mtu wa nyuma. Kule nyuma kule. Nenda ukamsalimia. Mimi nalituma neno. Je, mimi ninaenda? Mimi ninaenda kule? Lakini nalituma neno. Neno liko ndani ya yule jamaa. Linaenda kufanya kile ambacho mimi nimelituma. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anavyolituma neno lake kwetu. Unaona, angalia kule. Amefanyaje? Mimi ndio nimeenda kusalimia. Lakini neno limempa maelekezo.
Hapo hapo ulipotulia. Neno limempa maelekezo kwamba nenda ukamsalimia yule mtu wa nyuma, umsalimie yule mtu wa nyuma. Kwa hivyo yeye amechokifanya hapo sasa, amesikia, amefahamu, ametii, amefuata maelekezo kama neno lilivyosema, ameamini, amefika, amesalimia, si ndio? Hapo kuna nguvu kubwa ya muujiza inayoumbika kuleta mabadiliko ndani ya mtu unapolisikia neno, unapolifahamu, unapolitii, unapofuata maelekezo, unapoamini kile neno linachosema, kuna muujiza mkubwa unaumbika kwako. Ipo nguvu kubwa mahali hapa. Amini tu, utauona mkono wa Mungu hapa. Ipo nguvu kubwa hapa. Utukufu wa Mungu uko hapa, umejaa na uona hapa, upo sasa hivi. Amini tu, punde kidogo utauona utukufu wa Mungu mkubwa hapa. Kwa hivyo neno limeenda kufanya mapenzi yake kule, limetumwa kule, limeenda. Umeona eh? Biblia inasema Mungu lituma neno, na hilo neno linakuja kuyafanya mapenzi yake, halitamrudia bure bila kuyafanya mapenzi yake. Kwa hivyo neno ni tamko kutoka wapi? Kutoka kwenye kinywa cha mwanadamu, ambalo liwe kutoka kwa babu, iwe kwa mama, iwe kwa kaka, iwe kwa rafiki, iwe kwa mjomba, iwe kwa shangazi, wote wanatamka neno. Kama watatamka neno lenye kutamka baraka kwenye maisha yako, itakuwa baraka. Kama litatamka laana, litaleta laana kwenye maisha yenu. Kwa nini? Lile neno linalotamkwa linaambatana na kitu kinaitwa nguvu ndani yake. Amen. Neno lina nguvu ndani yake. Nitakuonyesha mfano michache uone. Neno lina nguvu ndani yake. Ndio maana nimetuma neno kule, limeenda, kwa sababu kuna nguvu mle ndani ya kulipeleka kule. Amen. Rudi. Neno linarudi. Neno linafanyaje? Linarudi. Linarudi. Amen. Hivyo ndiyo kazi ya Mungu aliyoifanya ya uumbaji wake kwa kulitumia neno. Kakae, Mungu akubariki. Kwa hivyo tunaona ndivyo Mungu alivyofanya. Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 4. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Ndipo tutaangalia hapo kwenye kitabu hiki cha Waebrania. Hiyo nilikuwa naweka msingi wa ujumbe wetu wa leo, lakini tunaweza kuona kusudi la kuandikwa kitabu cha Waebrania. Lipo kusudi la kuandikwa waraka huu wa Waebrania. Waraka wa Waebrania uliandikwa hasa kwa Wakristo wa Kiyahudi waliokuwa kwenye mateso. Waraka wa Waebrania uliandikwa kwa Wakristo wale waliokuwa na mateso makali, walikuwa wanaonewa, wanateswa, wanapigwa na adui, shetani amewakandamiza. Kwa hiyo kusudi kubwa ilikuwa imeandikiwa Wakristo waliokuwa kwenye mateso na kukatishwa tamaa. Kwa hiyo waraka huu mwandishi anaandika kwa kuwatia moyo wa Kristo ambao wako kwenye hali ya shida, mateso, kukata tamaa, ili waweze kutiwa moyo. Amen. Na tunaona kusudi lingine, mwandishi anajitambulisha kuimarisha imani yao. Mwandishi anajaribu kuimarisha imani yao katika Kristo kwa kuwaelekeza kwa umakini kabisa ukuu na mwisho wa ufunuo wa ukombozi wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mwandishi anajaribu kuwakazia imani yao, kuwaonyesha kwamba imani yao inapaswa tu wamtegemee Kristo, maana ndiye atakuwa hukumu ya mwisho, ni Kristo atakayetoa hukumu ya mwisho. Kwa hiyo wanabidi imani yao waielekeze sana kwa Kristo ambaye ni Masihi wao, mkombozi wao, wamwangalie yeye. Wakati wote tunapomwangalia Kristo, Kristo ndiye ambaye anatupa imani ya kuweza kumwangalia Mungu na kwenda kwenye uzima wa milele. Maana tulikuwa na imani kabla hata hatujaokoka. Tulikuwa na imani zetu mbaya mbaya, tunaenda kwa waganga, tunaenda kwenye vilabu, tunafanya mambo ya ovyo ovyo, imani. Lakini tulipomwamini Kristo, imani ya Kristo inakuja kufundisha imani za roho zetu kuyafanya mapenzi mema mbele za Mungu. Amen. Kwa hivyo mwandishi anajaribu kuwatia moyo na kuwaelekeza kuhusu imani yao, waielekeze kabisa kwa Kristo. Hilo ni kusudi kubwa la mwandishi wa Waebrania, kwamba wakae kabisa, wajue Kristo ndio atakuja hukumu ya mwisho, uzima ama kwenye mauti jehanamu milele. Anaonesha kwamba utoaji wa Mungu wa kukombozi chini ya Agano la Kale Umekwisha timia na kufanywa mkongwe kwa kuja kwa Yesu na kudhihirishwa kwa agano jipya kupitia kifo chake na upatanisho. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba tunaambiwa kwa kabisa kwamba Mungu mwenyewe amekwisha toa ukombozi, ambaye ukombozi huo upo katika Kristo Yesu, na kufanya lile kongwe, yani agano la kale kuwa ni kongwe sasa, kwa sababu limekuja agano jipya, na agano jipya lina mkombozi ambaye ni Masihi Yesu Kristo, ambaye anatupa neema bure kabisa bila kulipia gharama yoyote, bila kulipia hata senti. Kwa hiyo kwa damu yake aliyoimwaga tumepata ukombozi wote bure. Amen. Kuendelea katika kukomaa kiroho, anataka tuendelee tukikomaa kiroho. Anawatia moyo na kuonyesha kwamba anataka waendelee wakikomaa kiroho, maana tunapookoka tunakuwa wachanga wachanga, lakini anataka tuendelee kukomaa kiroho. Anawatia moyo waendelee kukomaa, kuwafundisha kukaa katika imani, wakomae, wazidi kukomaa, wazidi kusonga mbele. Lakini pia kuto kurudi nyuma kwenye hukumu kwa kuiacha imani katika Yesu Kristo. Yaani anawatia moyo kabisa wasijaribu kurudi nyuma hata kidogo, wajaribu kusonga mbele. Ndio kusudi la hapa kitabu cha Waebrania. Nataka tuangalie msingi wetu uko hapo kwa neno hili ambayo nalisema ipo nguvu ya neno, kwamba anataka watie moyo wasirudi nyuma kabisa kuiacha imani walipomwamini Yesu. Nakumbuka hapo ulihubiriwa Injili, yawezekana ulisikia kwa rafiki yako, yawezekana ulisikia kwa jirani yako kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ukaamini. Kilichokufanya uamini sio kwa sababu jirani yako ana nguvu kubwa, sio kwa sababu labda alikuambia ukiokoka utapata magari, majumba. Hapana, bali ni neema ya Kristo Yesu ambayo mwenyewe amekuvuta kwa upendo wake wa agape, akakuvuta kwake. Kwa maana imeandikwa katika Waefeso ile 2 na mstari wa 8, maana mmeokolewa kwa neema kwa njia gani? Ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali ni kipawa cha Mungu mwenyewe. Amen. Kwa sababu ni kipawa cha Mungu, kwa hiyo hatuwezi kujivunia, kwa sababu hapa tumepata bure. Anasema msiiache bure, msiache imani, kurudi nyuma kwenye mizimu, kurudi kwenye mambo ya uganga, kurudi nyuma kwenye ulevi, kurudi kwenye uzinzi, kwenye utapeli na ujambazi. Maana zamani tulikuwa na matabia kama hayo. Anawatia moyo wasirudi huko. Amen. Najaribu tu kuonyesha mwanga kwamba anakazia imani, anawatia moyo wazidi kwenda mbele. Kwa hivyo kama anazidi kututia moyo, na wewe nakutia moyo leo, kazana kwenda mbele, usiangalie nyuma. Hata kama kuna mazingira magumu kama mafuriko ya maji, wewe angalia mbele daima Yesu alipo. Biblia inasema kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu aliko Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba, maana huko ndipo kuna baraka zetu. Haleluya. Aha, sasa twende kwenye mstari wa 4, sura ya 4 mstari ule wa 14. Tambua ujumbe wetu wa leo ni nguvu ya neno. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania hiyo sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, maana neno la Mungu li hai. Sifa ya kwanza ya neno la Mungu ni hai. Kama ni hai ni sawasawa na mbegu tunazozichukua kwenda mashambani. Mtu hawezi kupeleka mbegu shambani ikiwa imeoza. Anachagua mbegu nzuri kabisa, anaangalia hii mbegu hai, ndio anaenda kuipanda, inamea mche, tunapata mahindi. Sasa hapa neno la Mungu linafananishwa na mbegu iliyo hai. Tunatambua kabisa kwenye maisha yetu ya kawaida zipo mbegu ambazo tunachukua tunaenda kupanda. Hata jana wengine mlitoka kupanda mpunga, amina, kwa sababu mpunga ni mbegu, miche mlichukua iliyo hai. Kama mbegu iliyo hai mkaenda kuiombeka huko mashambani ili iweze kuzaa mpunga mwingine ulio hai, tena tupate tena nyingine miche iliyo hai. Kwa hivyo hapa tunaona jambo la kwanza, neno la Mungu li hai. Kama ni hai, ukiliruhusu neno hili lililo hai kwenye maisha yako likiingia, litabadilisha kilichokufa, kitakuja kuwa na uzima ndani yako. Kama sifa ya kwanza hiyo ni sifa tena, li hai. Kama ni hai ndani yako kukiwa na hali ya mauti, magonjwa, mapepo na kila aina ya kukata tamaa, neno hili utakapoliruhusu, utakapo tu lisikia na kulifahamu na kulitii na kulifata maelekezo yake na kuliamini, litaleta uzima mahali palikuwa hapana uzima, litaleta amani mahali palikuwa hapana amani, litaleta furaha mahali palikuwa hapana furaha. Neno hili tena anasema Tena linatuambia hivi, kipengele kinachofuata anasema tena, anasema oh, okay, nimerukia, kumbe niko huku, sorry. Tena li hai. Sifa ya pili anasema tena lina nguvu, tena lina nguvu kuliko ukali, kuliko tena lina nguvu, lina nguvu, tena lina nguvu. Kipengele hichi nilikuwa sijaona koma hii, sorry. Sifa ya pili, tena lina nguvu. Amina, lina nguvu. Baba yangu mzazi alikuwa ana nguvu. Napozungumzia mtu mwenye nguvu, nguvu hizi za kulia ugali, hizi za kulia ugali. Unajua kuna nguvu za ugali, alafu kuna nguvu za kiroho. Hizi hazionekani kirahisi rahisi, zitaonekana pale endapo sasa watu wameamini, utaona zinaanza kufanya kazi. Sikiliza, baba yangu akawa na nguvu sana, akawa ni mkulima mahindi, na akivuna magunia, wakati ameagiza gari kuja kuchukua mahindi shambani kwake, alikuwa na uwezo wa kuchukua gunia moja anaikamata hivi, ile ya debe sita anaitupia ndani ya gari. Hizi ni nguvu. Naomba mtu mmoja, nataka nikuonyeshe nguvu. Naomba mtoto mmoja, kijana mkubwa mkubwa kidogo, njoo. Nguvu, napozungumzia nguvu, nazungumzia nguvu hizi ambazo unakula ugali uweze kuinua vitu vizito, uweze kufanya mambo makubwa makubwa mazito. Amina. Sasa nataka nikuonyeshe nguvu. Nguvu hii inatumika hapa ni nguvu ya ugali. Sasa hii inazungumzia hapa nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu unapoliamini, unapolifahamu, unapolitii, kufuata maelekezo yake, lile neno linakuja kuleta nguvu kwenye maisha yako. Yaani kana kwamba kukiwa na hila za shetani haziwezi kukaa, nguvu za giza haziwezi kukaa. Sasa kuna nguvu za kulia ugali. Geuka hivi. Hizi za ugali hizi zinaweza zikanisaidia kwa mambo ya kuinua vitu vizito, naweza nikanisaidia kulima, naweza zikanisaidia kutembea, naweza zikanisaidia kusimama, lakini zipo nguvu ambazo ni kiboko yao. Hizi Mtume Paulo anasema zinafaa kidogo sana, lakini utauwa unafaa kwa mambo yote. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa hiyo hizi zinafaa kidogo kuinua vitu vizito, kuweza kuinua vitu vizito. Neno la Mungu, sifa ya pili, tena lina nguvu. Tena lina nini? Lina nguvu. Kama lina nguvu, hakika mapepo hayawezi kukaa, magonjwa hayawezi kusimama, laana walizotamka mababu wa nyuma, kila aina ya mikosi na nuksi haviwezi kukaa, magonjwa hayawezi kukaa, kwa sababu lina nguvu. Mungu akubariki. Hiyo ni sifa, lina nguvu. Lakini sifa ya tatu inatuambia tena li kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Jamani, leo sikuja hapa na panga, lakini tunaona hapa kuna mapanga fulani ya Kimasai, hayo yanaitwa masime, yanakata pande mbili, yana pande mbili hivi. Sifa ya nne ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, yaani lina makali kweli kweli, yaani linakata, yaani neno la Mungu linakata kweli kweli, lina makali. Kwa hivyo neno la Mungu unapoliamini, unapolisikia, unapolifahamu, unapolitii, ukifuata maelekezo na kuamini kile ulichokisikia, hilo neno linaenda kukatakata na kugawanyisha ndani yako, linapembua, linapembua kwamba sasa hapa sawa ni wapi, hapa pamekaa vibaya, kuna shida gani? Linapembua, linakatakata vilivyo ndani vya ovyo ovyo, linaweka pembeni kule. Kazi ya panga. Panga kazi yake tunakatia majani ya miti, tunapruni majani, tunafyeka misitu. Sasa neno la Mungu ni upanga. Unapoliruhusu, hakika unataka mabadiliko ya kweli, unataka ufunguliwe kutoka chini kwenda juu. Unapoliruhusu neno la Mungu linafanya sawa sawa, linasawazisha, linaleta uponyaji kwenye maisha yako. Ndio kazi ya neno. Azungumzii panga la shambani. Neno la Mungu lina makali kuliko upanga unaokata kuwili. Inawezekana na panga linakata kweli kweli, lakini neno la Mungu ni zaidi ya panga la Kimasai, ni zaidi ya viembe vya jileti vinakata kuwili na makali. Lakini tu utakapolisikia, utakapolifahamu, utakapolitii, utakapofuata maelekezo yake, Litaleta muujiza utakapoamini. Haiwezekani neno la Mungu unapoliruhusu lishindwe kufanya jambo. Ukiliruhusu neno linabadilisha. Lakini tuone kipengele kingine linasemaje tena, hata ukweli tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Tena linachoma. Neno la Mungu ni sawasawa na chuma, yani kuna vyuma ambavyo vinakuwaga vimechongwa vizuri, kama vile mambo za kubanikia nyama zile zenye makali, yenye makali sana. Sasa anasema linachoma tena linagawanyisha nafsi na mafuta na roho, linagawanyisha nafsi na roho. Kwa hivyo lina uwezo wa kugawanyisha kila zoruba kwenye maisha yako, linaweza kugawanyisha kila aina ya adha ya shetani, kila aina ya tabu ulionayo, lina uwezo wa kuisambaratisha, linachoma. Baada ya kuliamini, shetani hawezi kukaa ametulia hapo, lazima agonge gonge kwa sakwasa hivi, lazima atikisike. Mtu yoyote aliyeliweka neno kuwa kipaumbele, amelifahamu hilo neno, ameliweka ndani yake, lazima kutokee shetani atetemeke, maana ufalme wa Mungu ndio unakuja pale, na huo ufalme, neno lake Mungu tumesikia ni upanga, tena linachoma. Kama linachoma, shetani hawezi kukaa hapo, akai hapo, lazima pawe na mabadiliko tena ya kweli. Lakini kuna sifa nyingine linatuambia, sema tena linachoma, lakini anasema nagawanyisha na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena linagawanyisha viungo, nafsi, roho na mafuta yaliyomo ndani. Linaweza likagawanyisha gawanyisha. Mtu anaweza kampasua mbuzi hivi akakuta na mafuta, toa utumbo weka huku, toa weka huku. Sasa neno la Mungu ni zaidi ya kupasua utumbo kuweka huku, mafuta weka huku, weka huku. Lenyewe ni zaidi ya kupembua pembua, linagawanyisha humo ndani, linakuja linasawazisha kila mahali paliko kuwa na mateso, linasawazisha, kwa sababu hilo neno linachoma, lina makali, lina nguvu, lina uwezo wa kufanya kila kitu, liko hai, linakuja humo linafanya kila kitu linachotaka. Ni nini kitakachotokea? Nini kitakachosababisha hayo yatokee? Ni baada tu ya kufanyaje? Kusikia, kufahamu, kuamini, kutii, kufuata maelekezo. Watu wengi hawapendi kufuata maelekezo. Watu wengi hawapendi kutii. Watu wengi hawapendi kufahamu. Na hiyo ndio shida kubwa imelifanya kanisa la Kristo. Watu wamezidi kuwa na hali mbaya, watu wakirudi nyuma, wakisema na wokovu haufai, wokovu hauna maana. Watu wameendelea kukaa tu, mimi nipo nipo tu, nipo nipo tu, nipo nipo tu, naendaenda tu, naendaenda tu. Unasindikiza nini? Mwenge? Unasindikiza mwenge? No, njoo kanisani ukiwa unatambua nafanya nini, kwamba naenda kufanyaje, nini ninachokifuata. Amen. Neno linatuambia sifa nyingine, anasema tena li jepesi, neno la Mungu tena ni li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Meona hiyo? Huo mstari mmoja wa 12 unatueleza vitu vizito. Anasema tena hilo neno la Mungu sio zito, ni jepesi, linayatambua mawazo ya moyo na makusudi ya moyo unayewaza. Yaani lenyewe linatambua kabla wewe hata hujafanya chochote. Inasema hivi, tena li jepesi, sio zito neno la Mungu. Watu wengi wamelifanya neno la Mungu kuwa zito kama gunia la mawe hivi. Fanya kuwa zito neno la Mungu kama gunia la mchele. Hapana, neno la Mungu ni jepesi. Anasema tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu ni jepesi sana kutambua mawazo ya moyo wa mtu na makusudi ya moyo wa mtu. Linatambua, je, unakusudia nini kitokee? Unatarajia nini kitokee? Unakusudia kuwa na uhai? Unakusudia kwenda mbele zaidi, ama unakusudia kurudi nyuma? Linatambua. Linatambua neno la Mungu. Sawa eh? Neno la Mungu linatambua. Kama unakusudia kabisa, natamani, natamani, natamani niende viwango vingine, linatambua. Unakusudia kujinyonga, neno la Mungu ni jepesi kutambua mawazo yako. Linatambua huyu mtu anataka kujinyonga, ameshawaza mpango wa kunywa sumu, huyu anataka kufa huyu. Linatambua hili neno. Ni jepesi kutambua mawazo ya moyo. Moyo wako neno la Mungu linatambua. Kwa sababu sio zito. Sio zito. Linatambua makusudi ya moyo neno la Mungu. Mungu uliachilia neno lake. Na mtu anasema mimi heri nife tu, heri nife tu, heri nife tu, heri nife tu. Neno hili linatambua.
Linatambua kile unachokipitia. Wewe amini tu, utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Mstari wa 13 anasema hivi, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Wala hakuna kiumbe chochote kisichokuwa wazi mbele zake. Hapa mimi nilitafakari sana, nikasema kumbe hata utitiri wako wazi mbele za Mungu. Vidogo vidogo hivi viko wazi mbele za Mungu. Unajua utitiri? Utitiri unakaa kwenye kuku, ukikaa hivi ukikutembelea unasikia unakusumbua, ukifanya hivi uoni, unasumbua. Sasa neno la Mungu linasema hata hakuna kilichokuwa wazi kisichokuwa wazi mbele zake. Hebu tuangalie mbele kidogo. Wala hakuna kiumbe chochote kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Amen. Vitu vyote viko utupu machoni pake yeye aliye na mambo yetu yote. Hapa ulipo ndugu yangu, hauna lolote unaloliweza peke yako. Hamna chochote ulichokifanya ukasema hichi nilikifanya peke yangu, au vyovyote ambavyo ulivyo navyo, vyote viko wazi mbele za Mungu, yeye aliye na mambo yetu. Kwa hivyo unapofanya jambo lolote, muamini Mungu ambaye ndiye anaye kila kitu, ndiye ambaye anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Yeye ndiyo mwenye kila kitu, kiko wazi mbele zake. Mapepo, majini, kila uchawi na kila aina ya wachawi wote wako mbele za Mungu. Ni majini gani yetu wamekurushia? Sijui wametega njia pana, sijui wametega kwa hivi wakafanya hivi. Hapa hatuna mganga kienyeji kwamba tupige ramli tujue alifungia wapi. Mbele za jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, kila kitu kinafunguka pa wazi. Kwa nini? Kwa sababu tunapolitia jina la Yesu, jina la Yesu ni zaidi ya kompyuta. Kompyuta zinaangalia password hii imefungwa hapa, imefungwa pale, mganga kienyeji naye anapitaga anaangalia ramli hii alifungiwa pale, njia hapana. Hapa neno la Mungu lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote, lina ukatao kuwili. Tena kitu cha msingi hapo mwisho anasema linatambua mawazo ya moyo wa mtu na makusudi ya moyo unaowaza. Lakini mstari wa 13 unatuambia kabisa wazi, kila kiumbe, kila kitu kiko wazi mbele zake, na viumbe vyote ni utupu mbele za macho yake. Kwa hivyo hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mungu. Je, kama Mungu kila kitu kiko wazi, ni nini ambacho kinatesa maisha yako? Ni mapepo, majini, wachawi, ndoto mbaya? Zote ziko wazi mbele za Mungu. Ni wewe kufungua moyo wako leo, kuamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yangu, anaweza kutenda leo kwangu, anaweza kufanya muujiza mkubwa wa kushangaza. Yawezekana huko hapa hauwezi, huko hapa unapitia changamoto, huko hapa una mawazo, unawaza hata kesho itakuwaje, unawaza kesho kutwa itakuwaje, unawaza watoto wangu itakuwaje, wengine watoto wenu wamekudharau, wakati mwingine ni ndoa yako haieleweki, wakati mwingine ni elimu yako haieleweki, wakati mwingine ni masomo yako haieleweki, lakini yupo Yesu Kristo ambaye anayeweza kuwa na mambo yetu yote na yote yako wazi mbele zake. Wewe fungua moyo wako mchana wa leo, fungua moyo wako, mwelekezee Bwana aliyekufa msalabani. Mimi sijui, lakini najua Yesu anaweza mchana wa leo. Yesu anaweza mchana wa leo. Kwa hiyo neno la Mungu ni jepesi. Kama ni jepesi, ni kitu gani kinaweza kukaa? Ni nini kinaweza kukaa? Yesu ndiye rafiki mzuri, anaita. Aliita katika Mathayo 11:28. Akaita akasema, njooni kwangu nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anasema njooni mjifunze kwangu, nira yangu ni nyepesi. Yesu ana mzigo mwepesi. Ukiamini anakupa kitu chepesi, anaondoa mizigo mizito. Nilikuwa upande B. Ngoja kidogo twende, afu nitakushuhudia kidogo, afu twende tukamalizia huko mbele. Ninapozungumzia mambo haya ni vitu vya msingi. Tumeona katika Marko, Yesu anasema nisikieni nyote na mfahamu. Watu wengi hawapendi kufahamu, hawapendi kusikia na kufahamu. Aidha kama ataamua kukubali asikie, lakini kwenye kufahamu anakataa. Ukisikia alafu ukikataa kufahamu, inamaanisha hautapokea chochote. Hautapokea chochote. Kama nilivyofanya mfano nikasema nilitume neno, ina maana angesikia tu yale niliyosema hakufahamu, asingeenda kule. Asingeenda kule. Kule asingeenda.
Na kwa njia hiyo hiyo anapoteza muujiza wake. Ndivyo ilivyo, watu wengi wanakuja kwenye nyumba za ibada, wanasikiliza, wanasikiliza, wanafurahi, wanakuwa na shauku kubwa na mshamku na unakuwa na uamsho ndani yao, wanasikia raha. Wengine wataomba, wataning'iniza na mchozi, watanena kwa lugha, lakini baada ya kutoka weupe. Nini kilitokea? Inamaanisha walisikia, walipoteza kitu kimoja, aidha kufahamu, aidha walisikia na kufahamu, lakini walipoteza kutii. Naomba urudi hapa. Walipoteza utii. Amen. Utii kwenye kufahamu kuna nguvu. Ndio maana Yesu alisema nisikieni nyote na mfahamu, kwenye hiyo Marko 7:14 mstari wa 18 anasema hata ninyi hamna akili. Akili maana yake akili zinatuleta sehemu pa ufahamu, akili zinatuleta sehemu ya kupembua. Kama mimi sasa natakiwa niende kanisani labda Jumatano, niende Ijumaa, niende Jumapili, na sitakiwi niache ibada, si ndio ibada tunawekeana? Sitakiwi niache vipindi, na mimi natakiwa nijitoe sana sehemu yangu ya huduma. Inawezekana mimi ni mwimbaji, inawezekana mimi mwinjilisti, natakiwa nijitoe sana. Kwa mtu aliyesikia na kufahamu, lazima ajitoe sana. Sasa watu wengi anaweza akasikia na kwenye ndoto wakawa wanasikia wanaota kabisa, mimi nahubiri, anahubiri kwenye ndoto, anakuja anamwambia mchungaji, yani jana nilikuwa nahubiri kwenye ndoto, nilikuwa nahubiri kweli, nahubiri kweli. Mchungaji akwambia hicho ni karama, labda unaweza kuwa na wewe unatakiwa ukahubiri. Kila siku unakuja hapo unatuambia nini, naonaga nahubiri, nahubiri. Kwenda kuchukua hatua za kwenda hamna. Hatua za utii sasa, kwenda kufanya kile ambacho unakiota, kile ambacho unakiona ndani yako, hakuna kwenda. Unafikiri utaendelea? Utabaki unahubiri kwenye ndoto miaka yako yote, hautaongezeka popote. Mimi nasikia kuimba, naimbaga sauti ya kwanza, naimba kama nasikia yani naimba kweli. Haiwezekani usipochukua hatua za kuja mazoezi na kuanza kuimba uwe mwimbaji mzuri, haiwezekani. Ndivyo Mungu anavyotutaka sisi, kwamba baada ya kuachilia sauti ndani yetu, anataka tuanze kwenda kwenye vitendo vya kufanya yale ambayo tunayasikia na kuyafahamu. Narudia tena sasa, uone yule mtu aliyesikia. Nalituma neno tena kwa mara hii, kanichukulie kiti, sijui ni kiti kile nyuma chekundu, kitu gani kile? Naomba kile kiti cha nyuma kile kisogeze pale upande wa huko. Hapa inaambatana sauti hii, tamko hili linaambatana kusikia, kufahamu, kule kutii na yale maelekezo. Tuangalie sasa maelekezo yake. Angalia kule nyuma anapoenda. Ehe. Pale amefuata nini? Pale ametii maelekezo yote, amesikia, amefahamu, ametii, ameenda, amechukua hatua za kwenda na amefuata maelekezo. Toa kiti hapa, peleka hapa. Si amefanya? Rudisha hapa. Tunaona neno linafanyaje? Utakaporuhusu kuliamini neno linalotoka kwenye kinywa cha kiongozi, aidha mzee wa kanisa, shemasi, au rafiki yako, au mama au baba, tambua lile neno ndani yake lina nguvu ya kufanya kitu. Amen. Lina nguvu ya kufanya nini? Kitu. Sawa eh? Nimesema tena, kinywa cha mchungaji wako ni kinywa cha Mungu kwa mujibu wa Biblia. Isaya 44 mstari kuanzia 26 mpaka 40 wa 28. 28 Bwana anamwambia Koreshi, asema nimwambiapo Koreshi mchungaji wangu, Yerusalemu ataunena, Yerusalemu utajengwa tena na utajengwa na watu watakalia. Nani anasema? Bwana anasema nimwambiapo mchungaji wangu Koreshi, Yerusalemu utajengwa tena na utajengwa, kwa sababu Koreshi atasimama, ataenda kusema kwa habari ya Yerusalemu, Yerusalemu ujengwe tena, tusimamishe na kuta zake tena, tuweke tena na hivi. Kwa hiyo anapokuja kiongozi, anaposema kiongozi yoyote wa kimungu kwa habari ya jambo jema linalohusiana na Mungu, linaloleta mabadiliko kwenye maisha yetu, yawezekana anasema leo hii inapaswa tuje tufunge siku 3 kavu. Ukitii, ukisikia yale na kuyafahamu na kutii, kufuata maelekezo, kuja mahali husika pa maombezi, kutatokea mabadiliko ndani yako. Shida, watu wengi hawapendi kutii, kufuata maelekezo. Haiza wanasikia, ni wasikilizaji, lakini si watendaji wa lile neno. Na kwa njia hiyo watu wengi wamebaki wako hoi, wamechoka, watu ni wagonjwa, watu hawawezi, hawaendi hatua za kimbele kiroho, hawaongezeki wala wako pale pale. Nini? Ni hatua 5 usipozizingatia. Kwa hiyo anasema nimwambiapo Koreshi mchungaji wangu Yerusalemu utajengwa, nayo ataunena Yerusalemu utajengwa. Maana Mungu anaachilia nguvu ya Koreshi. Koreshi atatoa matamko juu ya watu wale wa Israeli ili wajenge tena kuta, na kuta zikajengwa. Kwa hivyo kama kuhani, kama mzee wa kanisa, kama shemasi atasema jamani tufanye 1 2 3, kama tukitii hapa, mshirika na mshirika mwenzake, jamani unaonaje tufanye 1 2 3, likiwa jema limeambatana na nguvu ya Mungu ndani yake, na kutatokea jambo jema na mlipuko mkubwa. Haleluya. Ngoja nikushuhudie kidogo hapo. Mimi nilikuwa mganga wa kienyeji miaka mingi iliyopita, na nilikuwa naogopa sana kushuhudia ushuhuda wangu kwa sababu ushuhuda huu niliona ni aibu kubwa, na ulikuwa ni hali, yani vitu vingi nilifanya vichafu. Unajua uganga sio uganga wanafanya kule pwani. Pwani niliwadharau kabisa uganga wao wa kitoto. Niliwaambia nyinyi waganga wenu wa kitoto huu. Huu uganga wa kitoto huu. Uganga ni uchafu mkubwa, alafu mganga ni kichaa. Ukimuona mganga muonee huruma. Ni ukichaa mkubwa, wenda wazimu. Mimi nikaanza uganga. Unajua kilichotokea ni hii kanuni ya kusikia na kufahamu. Mara ya kwanza nilipata matukio matatu. Kwanza nilikuwa na bucha za nguruwe pale Morogoro. Nilikuwa maarufu sana kwa bucha za nguruwe za kuchoma nyama za nguruwe. Baadaye nilikuwa na mfanyakazi wa kiume na wa kike. Na nilikuwa napenda sana kwenda kuimba live band kwenye mabendi. Sasa siku moja, Ijumaa moja, nikawa naenda kazini kwangu pale. Nilienda pale majira ya saa 6 mchana. Na mchana huo, hiyo siku ilikuwa ni Ijumaa, na kulikuwa kunatakiwa kuwe na kwenda tena kuimba kwenye baa ya jirani, kulikuwa na bendi inafanya pale kila siku ya Ijumaa. Nilipofika kazini nilimkuta mfanyakazi wangu amelala kwenye meza hivi. Nikamgusa hivi, yule wa kike. Akainuka akawa ameacha na mate kwenye meza. Nikamwambia umelala mchana mpaka mate yanabaki kwenye meza. Akasema nimechoka sana kaka. Kule walikuwa wananiita Malinga Kitimoto. Mimi nilipangwa majina kweli ya kupachikwa kila mahali nilipoenda. Kasoro tu Tabora ndio jina langu ile ile nimerudi nalo. Sikupangwa jina jipya. Amen. Nilipofika Morogoro akaniita jina Malinga kwa sababu nilikuwa naweza tafsiri nyimbo za Lingala, wakasema wewe tunakuita Malinga. Kuna mtafsiri mmoja alikuwa na kipindi kinaitwa Malinga. Wakaniita hilo jina. Sasa Malinga jina likakomaa sana. Nilipomgusa hivi akasema kaka Malinga nimechoka sana. Afa akaniambia afadhali umekuja. Umekuja. Mimi hapa nikuage. Pasaka hii hapa nitaenda kulia nyumbani. Sasa mimi nikaenda jikoni. Kufika jikoni nikakuta makarai ni machafu machafu, na mimi sipendagi vitu vichafu vichafu. Nikasafisha, nikaosha makarai yangu yale, sugua vizuri. Nikaendelea kuwa pale. Wateja wakitokea wanapenda sana mimi nikiwakangia nyama mwenyewe. Wanapenda sana, sema afadhali leo upo tukangie mwenyewe, kwa sababu najua ninavyotengeneza ile nyama. Wanapenda sana, wanapenda sana. Ikaenda ikanivuta ikanivuta mpaka jioni, sikwenda kwenye ile bendi wala nini. Jioni majira ya saa 1 tukawa tumeuza nyama, imebaki kilo 1, ndizi zimeisha hiyo siku. Na tulipokuwa tunafanyia hiyo biashara ni sehemu moja Iringa Road. Kutoka stendi ya mjini Morogoro ni sehemu kidogo tu nafika hapo. Basi nyama imeisha, niko kule jikoni, imebaki kilo 1, nimekuja mteja mmoja amehitaji ile nyama, nimekatakata na akaniambia nahitaji iwe roast, lakini nahitaji ndizi. Nikamwambia ndizi hamna, basi tukununulie chips, labda utalia na chips. Akasema sawa. Mimi nikatengeneza ile roast, nikachukua shilingi 10,000 nikampa dada yule alikuwa anaitwa Sofia, nikamwambia nenda ng'ambo ya lami kalete chips kavu. Dada akavuka. Dada alipovuka akielekea dukani kule kwenye chips, mimi nimeendelea kupika ile roast. Nikiwa nakanga ile roast, ghafla nikamwona dada mmoja amekuja mbio. Akaja mbio. Hey, kaka Malinga tayari. Akarudi hivi. Anasema tayari, afa anarudi nyuma. Tayari nini? Mimi najiuliza, mimi tu naendelea. Akaja tena mara ya pili. Kaka Malinga tayari. Sasa amechanganyikiwa. Tayari nini? Aniambia, yani amalize sentence yake. Unaona hata sentence yake inanipa utata, mimi sielewi. Nasikia tu tayari. Tayari nini sijui. Anakuja tena ananiambia tayari. Ya mwisho ndio akaniambia kaka Malinga, Sofia amegongwa. Nikaacha ile pale karai, nikaenda njiani. Kufika pale lami nimemkuta Sofia amegongwa, pikipiki imempiga, imemtupa pembeni ya lami. Kule anatokwa damu masikioni na puani. Ghafla wakati namshangaa shangaa pale, nataka niangalie jinsi gani nifanye nini. Simu yake imetupwa mbali, ile hela haipo, watu wameshamsachi, maana ule muda tu mfupi wameshamsachi, wamechukua. Naona pikipiki imeanguka huku, waliomgonga siwaoni, pikipiki iko hapa na dumu mbili. Cha ajabu pale ghafla mimi nimekaa na muangalia angalia nifanyeje, taxi ikaja nyuma yangu. Pap. Akasema mgonjwa nani? Nikasema wa kwangu. Nikamchukua nikamweka hapa, tukaingia naye kwenye taxi. Tukaelekea hospitali. Tumefika polisi, polisi wanatupa pale PS ili twende na wanatuandikia sasa ili twende nani Hospitali. Polisi alipomwangalia akasema, kimbieni sana hospitali, kimbieni. Tukakimbia tukaenda hospitali. Hospitali tumefika pale nje, gari amekuja kutupokea nesi, ametuletea gari ya matairi. Gari ya matairi, Sofia alikuwa anapumua mara moja kwa dakika. Tukaenda, nimemweka hapa. Anapumua, anapumua mara moja moja. Tukaenda. Wakamweka pale, tulivyomweka pale akawa sauti ile ya kupumua haipo, na nikagundua ndani roho imeniambia huyu ameshafariki. Tulikuwa na wadada wawili kutoka pale tulikuwa tunafanyia kazi. Wakaniuliza Sofia ni mzima? Nikamwambia Sofia ni mzima kabisa. Alikuwa na mtandio wake, nikamzungushia hivi, nikaweka hivi. Nikamshika kichwa sasa kisiregee, na nesi anamsukuma. Tukaenda mpaka kwa daktari, kufika wakampeleka na wenyewe ndani zaidi. Wakaniambia kaa hapa. Muda mfupi daktari alirudi akaniambia ni nani yako? Nikamwambia ni mfanyakazi wangu. Akasema pole sana kaka, mfanyakazi wako amefariki. Nililia sana ile siku nikisema nitawaambia nini kwao. Lakini ndani yangu kaja kasauti kadogo kakaniambia hujamuua kwa panga, ni ajali imempata. Ghafla nikapiga simu, tulikuwa tunakaa na mama yake mdogo tu hapo mjini, maana anatokea kijiji cha mbali. Nikampigia bodaboda moja nikamwambia naomba kaniletee mama yake mdogo na Sofia yuko anafanya kazi baa fulani. Mimi ndicho sijaokoka. Fanya kazi kwenye mabaa, nafanya vitu vyote duniani. Nikamwambia nenda akamwambie aje. Alipokuja akaja na mchungaji mmoja alikuwa Anglikana. Alipofika naye pale akaniuliza Sofia yuko wapi? Nikamwambia Sofia tunaye tena. Mimi sikuwa na mambo ya kubabaisha. Nilimwambia wazi wazi tu Sofia hayupo. Ametuacha. Sasa yuko wapi? Nikamwambia nimeandika jina lake Sofia Malinga, nimemweka mochwari ili kesho tupate mwili wake. Mchungaji, mama akalia, tukalia pale tena. Ndio pale mchungaji akatusi pale akatuomba tunyamaze, akatuchukua mpaka nyumbani kwake, tufanyeje tupeleke ule mwili kwao. Siku hiyo kesho yake ikafika, tukafanya mipango, nikatoa jeneza, tukarudisha kijijini, tukazika Sofia. Baada ya kuzika Sofia, wakatuma wachungaji, muulizeni yule ndugu kama atakuwa anadai hela yoyote tumpe. Ghafla walisema, mimi nikawaambia sihitaji hata senti moja. Kwanza rohoni nilikuwa na wasiwasi wataniambia nini. Lakini nashukuru mjomba wake mmoja alisema tunakushukuru sana hata kwa kumhifadhi na kuacha kumtupa. Kwa hiyo nikaona hilo ni tukio la kwanza. Tukio la pili, kaka yangu akaugua sana. Nataka nikuonyeshe niliingiaje kwenye uganga na wewe uliingiaje kwenye wokovu. Utaona kwamba tunaingiaje ni kwa kusikia na kufahamu, kutii, kupata maelekezo, ndipo tunaingia na kuendelea kuishi huko. Niliingia kwenye uganga kwa hichi ninachotaka kueleza. Tukio la pili likaja, kaka yangu ameugua sana, ninayemfuata alikuwa anapeleka ng'ombe Kigoma kwa miguu, na hiyo safari nilishaenda siku 7 kwa miguu. Unaanza siku ya kwanza unalala, ya pili mpaka 7 unaenda Ujiji Kigoma toka Katavi. Kaka yangu akaugua sana kule Katavi, akaniambia mdogo wangu, naomba nije Morogoro nitibishe huko. Aliota kipele kidogo sana hapa kwenye tumbo, kidogo sana. Baadaye kilienda kinaumuka mpaka kikawa kigumu kama jiwe, ukifanya hivi hapa bonye. Kaja Morogoro tukapima vipimo vyote hospitali nyingi. Siku moja Ijumaa tukawa tumeenda kumpima kipimo kimoja hospitali ya SUA University kwa wale madaktari wa mifugo, tuone labda ni ndorobo alimzuru, inawezekana ni ndorobo sumu yake, labda maini yamefanyaje, yamevimba. Kwenda kule siku hiyo ya Ijumaa tumemaliza kile kipimo, hatujapewa majibu, tunarudi njiani. Tulikuwa na shemeji yangu akapita shambani, kakaangu akabaki nyuma, akaniambia mimi yani najisikia sina amani leo, lakini mimi nikipona huku kwenu malaria inanisumbua, naomba nikipata nafuu unirudishe nyumbani. Akasema sawa kaka, hamna shida. Jioni nimemwacha kwa shemeji yangu, mimi nimeenda kwangu. Jioni shemeji ananipigia simu kama majira ya saa 1. Bwana, kaka yako huku amechanganyikiwa fulani hivi, yaani hatumuelewi, afu anaongea Kiarabu Arabu. Unajua sisi hatujui Kiarabu, tulikuwa hatujui mambo ya Kiarabu wala hatujai kuwa na mambo ya Kiarabu. Anaongea Kiarabu, Kiarabu Arabu hivi na mambo yote ni ya msikitini msikitini. Ah, okay. Nikaja. Nilipokuja pale namkuta amebamba. Nikambembeleza, akakubali, tukaingia naye kwenye taxi. Kwenye taxi tukaenda hospitali yao jamaa wa University ya SUA. Tukafika kule hospitali akawa ameng'ata meno. Afungui meno, akapui macho, ameng'ata hivi. Wakamchoma sindano, akuzinduka siku ile, kesho yake mpaka siku kama ya tatu, Jumapili asubuhi sana nilikuwa sijaenda huko. Akapata ufahamu, akaniulizia mimi. Mimi jina langu la utoto kabisa walinipanga nyumbani kwa naitwa Kadogo. Akauliza dada, Kadogo yuko wapi? Akasema hajaja. Basi mimi nikiwa naenda hospitali nikakutana na dada akaniambia ukienda hospitali leo usitoke, kaka yako labda ana jambo la kukwambia.
Na siku moja kaka yangu aliponiambia hivyo, kuna jambo moja aliniambia. Akaniambia huko hamna mganga unipeleke? Nikasema mimi kwa kweli Morogoro sijui mganga yote. Kama wewe umetoka Sumbawanga kule Katavi, napokujua mimi nyumbani Katavi, Mwese ndio kunaaminika kwa uchawi na waganga. Wewe unaniambia kwa habari ya mganga Morogoro, mimi sijawahi kujua mganga hapa Morogoro. Nikajua huku kuna hila humu ndani, kuna jambo. Baadaye yule bwana akakata tena kauli. Nilipofika hospitali hana kauli. Ikapita Jumatatu ameng'ata meno. Jumanne akapata ufahamu. Tukazungumza, akapiga simu nyumbani vizuri, akaongea na mke wake, mimi bwana nikipata afadhali na vipimo vyangu ataniandikia dawa, mdogo wangu atanirudisha nyumbani. Sawa sawa. Muda mfupi akakata kauli. Ikaenda Jumatano. Jumatano ameamka anatokwa na povu jingi. Tukawa tunafuta povu, tunakausha povu, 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 povu. Sasa kuna mlio ukabadilika, akaanza kulia kama ng'ombe. Ghafla shemeji zangu akasema hapana, hapa kuna jambo. Tulikuwa tujaamini sisi. Tuko kwenye dini zetu, lakini hatuna Yesu. Najua kuna dini hamna Yesu. Ghafla wakaambia, hebu nyumbani ulizeni huyu ndugu, tuna dalili na ishara tunaziona sio njema. Hebu tafuteni nini kinachoendelea. Wakaenda kwa mganga mmoja ambaye ndiye chifu aliyenipa mimi uganga, kunipelekea paka na kwa uganga. Akafika tu kule kwake, akamwambia huyu mtoto wako alikamata ng'ombe wa mtu, na alipomkamata ng'ombe yeye alikuwa na mwenzake, lakini yeye ndo alishughulika kumkamata ng'ombe na alimfunga kwenye shina la mianzi. Ng'ombe alikufa pale pale, wanyama wakamla, ilibaki kwato na kamba. Kwa hiyo huyu mwenye ng'ombe alipotafuta ng'ombe alichukua kwato na kamba na akaipeleka kwa mganga kienyeji ambaye ni mtemi, naye anaitwa Chief, alikuwa mimi na mila. Akapeleka akamwambia anatafuta ng'ombe yangu, aliyofanya ng'ombe yangu afe kama huyu ng'ombe alivyokufa. Uchawi upo, ndio maana tunashindana katika ulimwengu mbili, na uchawi upo unafanya kazi. Akafanya yale madawa tayari yule jamaa kumbe tayari ndio ile tumbo linavimba. Mimi niliposikia hivyo nikasema shauri yake. Nyumbani haturuhusiwi kuiba chochote, na baba alikuwa mkali, alituzuia kabisa kuiba. Nyumbani kwetu ni kijiji ambacho cha ajabu. Mwese ni kijiji ambacho kilikuwa cha ajabu. Tumekuwa tunasikia sauti za majini zinazungumza pembeni ya milima saa 12, watu wanabembeleza watoto na tuwaoni. Mioto inatoka juu ya miti mibichi na mvua zimenyesha, mioto inaenda angani hamuyaoni. Mnapita mitoni mnakuta vitu virefu vimesimama. Kule Mwese ukinunua, ukijenga nyumba ya bati ya ukai unakufa. Ukinunua baskeli ya ukai zamani hizo. Lakini ashukuriwe Mungu, alikuja mhubiri mmoja anaitwa Pefa, Daniel Pefa. Huyu nani alikuwa anaitwa Daniel na Virenzi. Akahubiri pale kwa na kanisa la Pefa. Injili ikaanza kusikika pale, watu wakaanza kubadilika na ule uchawi ukapungua, ukapoteza kasi. Sikiliza, huyu kaka yangu siku ya Jumatano ameshinda na ile hali, saa 2 usiku nesi akaja kumchoma sindano. Alipomchoma sindano tu moja, kaka yangu ndani akawa anapiga kelele. Sasa mimi nikaenda ndani na kitambaa nikamkuta anatoka jasho, nikaanza kumfuta jasho. Nimemfuta jasho ya kwanza hivi, nimemfuta ya pili hivi, ya tatu akapeleka kichwa huko huko, shingo ikalegea na sauti ikaniambia amefariki. Nililia sana. Tulikuwa watu watatu, wengine walikuwa wameenda kutafuta chips, nibaki peke yangu. Akafa tena, nimemfuta jasho. Yule alikufa nimemweka hapa, huyu anakufa niko namfuta jasho. Tukamaliza msiba ule, tukamzika Kola, narudisha mavazi nyumbani. Kurudisha mavazi nyumbani, naenda kuaga kwa jirani zetu ili niage nirudi tena nyumbani. Nafika kule namkuta baba yao mzazi alikuja naye, alikuwa mgonjwa, namkuta Jumapili hiyo anaumwa vibaya, mtoto wa kike yuko kifuani, nasikia anasema kwa jina la Yesu navunja roho ya mauti, vunja roho ya mauti. Nikasema huyu avunja roho ya mauti kitu gani? Mimi mtu wa dini sijui chochote, naona kama anaigiza. Kumbe tukiokoka tuna mamlaka ya kukemea nguvu za giza. Yuko pale una ujasiri, navunja roho ya mauti, vunja roho ya mauti. Kaka yake ana pesa nyingi, ameenda kutafuta gari huko. Alipoleta gari, nikaingia na yule baba nimemweka hapa kwenye taxi, tukakaa ndani kwenye kiti. Tumekaa pale, tumefika hospitali, tumefika tu hospitali tu kumshusha kitandani, wakamzungushia tenti za kijani zile pap. Nikasema na huyu tena amekufa. Nikasema huu mkosi mkubwa, narudi nyumbani kuoga dawa. Huu ni mkosi tuliozoea kuoga madawa. Tulikuwa hatuna Mungu, tunaenda kanisani tu, tunasujudu, tunakula meza ya Bwana, lakini ya kizushi tu. Tunaabudu hivyo hivyo tukijingajinga, tunaenda na dini, lakini bado ni wachawi, tunaenda kwa waganga. Nikasema hapa nitaenda kuoga dawa, hapa nitaenda kuoga dawa za mikosi. Nafika kule nyumbani, nampita baba, nikaenda kwa kaka yangu. Kaka yangu ndiye alikuwa anatembea anabeba mkoba wa chifu, alikuwa anafanya naye kazi. Kaka yangu alipendwa na yule chifu sababu kaka yangu alioa kabila lake kabisa. Kwa hivyo akawa anampenda sana, na kaka alikuwa anapenda sana mambo ya utamaduni ya giza. Akawa amempenda sana, akawa na Ambatana naye kwenye anabeba mikoba. Ukiwa madhabahuni, ukiwa kanisani, jitambulishe kwa uwezo wa kusafiri na jirani, safiri na mchungaji wakati karibu. Nenda anabeba begi, beba begi, kuna thawabu, kuna ushindi utatokea. Amen. Huyu anabeba begi la mganga, na yeye anataka nini? Aambukizwe roho za kiganga. Ukifatana na mtumishi wa Mungu utapata upako wa kimungu. Haleluya. Ghafla ninaenda pale kwa kaka, ninamsalimia, nikatoka nikaenda kwa shemeji yangu. Kwa shemeji yangu nikatoka nikaenda huko kwa shemeji, shemeji akawa anaenda ziwani Tanganyika panaitwa Nanga. Tukafika kule, cha kwanza sijaoga mikosi, nasikia kuomba dawa. Magonjwa ambayo niliyasikia Morogoro, naomba dawa ya ngiri kwa baba, naomba dawa za chango kwa mama, ya tumbo ya uzazi. Nikafundishwa dawa na yule baba, akanipa mti wa mwembe pori, akaniambia utachukua mwembe pori utakata, utachukua hivi na hivi, lakini kizimba ni kwato la punda. Kizimba ni nini? Kila mandazi tunaweka amira. Wangapi wanapika mandazi? Wanaopika mandazi. Mandazi yataumuka bila amira? Mandazi yataumuka bila amira jamani? Haiwezekani. Kwa hiyo kizimba kinatokana na cha mnyama yoyote, binadamu, kitu chochote. Kwa hivyo akaniambia kwato ya punda inavuta mzigo. Sikiliza vitu vya namna hivi vya ajabu. Sijaja kufundisha uchawi, nazungumzia nguvu ya neno. Haleluya. Nazungumzia nguvu. Ujue Yesu ana nguvu na mamlaka ya kumtoa mtu mbali na kumleta sehemu ya ufalme wake. Ukiamini utafanya mambo makubwa vile vile ulivyo, kutoka kwenye familia ya kwenu, waliokudharau, waliokuona hufai, majirani zako, vile vile utakavyoamini, kumwamini Kristo na kuzidi kwenda mbele, utakwenda kuwa na ukuu mbele kubwa zaidi. Kwa nini? Ipo nguvu tunapokubali kujitoa na kujikana, ipo nguvu inayotenda kazi. Ghafla nafika kule, baba ananifundisha dawa, utachukua hii mifungo miti mitatu utaifunga. Na watu wengi wanaenda kwa waganga kienyeji, wanatumia dawa hizi, naomba mtoto aje kwa kupitia miti shamba. Mtoto yule, sikiliza hichi kinachofanyika kule. Akaniambia hii miti mitatu utaifunga pamoja, kizimba ile kwato ya punda, pasua mmoja, weka kwato kidogo katikati. Maneno ya kunuia. Ndio maana tunaomba, tunaposema tuombe, tuombee vyakula, tujitahidi kuja kwenye maombi na maombi tunajitahidi sana kuja. Upande wa giza napo kuna maombi. Kuna maombi, anasema Mungu na mizimu ya kwetu. Huku tunasema Baba katika jina la Yesu, ndio mamlaka tuliyepewa. Amen. Kule wanaomba Mungu na mizimu. Ninaomba hivi na hivi. Mimi nilikuwa na dua, naomba huko, naomba sijui kuanzia kule Kongo, Albertville, Liamba, Fipa, Kolelo, Kilimangumba, Kiteto, Ngende, Nitanga, bahari ya Hindi, mizimu iamke ifanye kazi nisaidie. Lakini nilipomwamini Yesu, ninaomba sasa, Baba katika jina la Yesu, ninavunja kila nguvu kuanzia huko Kongo Brazzaville, Liamba, Fipa, Kolelo, Kilimangumba, nateketeza kwa jina la Yesu, hazitasimama kwa jina la Yesu, naua. Unaona? Nikawa nimeenda kule nikafundishwa hiyo dawa, nikafundishwa dawa ya kuunga miguu, dawa ya kuzuia mashamba kubukula. Lakini hii mizizi tunasemaje? Hii mizizi baada ya kuichukua unaweka kwenye chombo cheupe, unaenda unamnyeshea mtu kule kwenye viwanja, unasema hivi, wewe sio tena dawa, wewe ni jini la kuvuta mtoto kwa mama huyu. Sikiliza, wewe sio miti tena wala sio kwato la punda, wewe ni jini. Utakuta kuna watoto wamezaliwa akili zao zinaenda kama miti inavyoenda, akili hazitulii. Kila utakachosema ukija kuangalia mtoto huyu alitafuta kwa madawa, mapepo, maroho machafu yamemwingia. Nguvu kubwa iliyotenda kazi ni hiyo. Kwa sababu gani? Alisikia na akaamini mganga kienyeji. Toka hapo mimi nikarudi kule, nikarudi nyumbani. Narudi tu natokea kwa kaka yangu, namkuta mganga yule chifu amekaa mbele yangu na kaka yangu. Yule mjamaa akacheka. Unajua kuna cheko, mtu akicheka unajua kabisa hili cheko linacheka linamaanisha kitu. Nikamwambia mbona unanicheka? Akasema nimefurahi tu. Nikamwambia hamna. Sasa sikiliza, nienda kuoga mikosi. Sijaoga mikosi, lakini nimeshakuwa na hamu ya kurudi Morogoro. Na hamu ya kurudi Morogoro natakiwa nimwambie mganga, naomba dawa ya mazindiko, na Morogoro napo kuna wachawi kama huku huku. Nilipomwambia naomba dawa ya mazindiko, akaniambia kwa jina la asili kabisa, akasema kadogo, kesho uje nyumbani kwangu. Mimi nikalala kwa kaka yangu, kesho yake nikapanda mlima, kuna mlima mmoja mkubwa nikaupanda, nikaenda huko. Lakini leo watu wengi tunaweza tukaambiwa tu kitu kidogo ni gharama kidogo, tuko tambarare, tunaambiwa tuje hata kwenye vipindi mbalimbali, hatuji. Angalia gharama ninayofanya, napanda mlima, naenda kwa mganga kienyeji huko mbali, na ninachoenda kupokea mimi sikijui, naenda na imani yangu imenituma niende, nimekwisha tii sauti yake, nimefuata maelekezo, naenda. Nikafika kule kwa mganga bwana, yule mganga apelekage mtu kwenye uganga wake, anawatibiaga mbali na uganga wake. Kufika kule akanifikisha kwenye nyumba ya uganga porini.
Akaniketisha hapo dakika moja, nikaanza kuona kinu kimewekwa shanga, bunduki na shanga, mkuki una shanga, kile kisanamu kina shanga. Nikaanza kuogopa, nasema hivi sasa nini hii mapembe, hii kitu gani? Ninaogopa, sijazoea kukaa nyumba za waganga. Kweli alikuwa anakuja nyumbani anatuchanjia, lakini sijazoea kukaa kule. Akarudi akakaa, akaweka kiti mbele, akaweka kiti. Sikiliza vizuri, niko kwenye kazi, niko kazini. Nimetumwa nikutumikie leo. Niko hapa na kutumikia, sijaja hapa kama bosi. Nimekuja nikutumikie leo. Amen. Akaweka kiti mbele yangu na mimi nikakaa hapa. Tukakaa. Akaniambia, Kadogo, wewe ni mganga kienyeji. Alifunguka moja kwa moja. Nikamwambia mimi sio mganga kienyeji. Mimi sio mganga wa kienyeji. Lakini nataka ukumbuke pointi tatu zinazonipeleka kwa mganga kienyeji. Ni visa vya watu waliokufa ngapi? Watatu. Sababu hizo ni visa vinanipeleka. Ananiambia ni mganga kienyeji. Ya kwanza, ya pili nikakataa, ya tatu nikakataa, ya nne akanifunulia ndoto mbili. Wewe unaotaga joka kubwa la kijani linaenda linatua ziwa Tanganyika mpaka ziwa linatikisika, inachipuka barabara ya vumbi nyeupe imenyoka. Kaambia ndio. Akaniambia unaoga simba mmoja nyuma na mbele huku anakufuata? Nikamwambia ndio. Hao watakusaidia kazi. Moyo ukafanya. Nikasema sawa. Nikaitikia. Nikawa nimeamini. Akaingia ndani akachukua unga wa sembe. Unga wa sembe sio mbaya, tunakula ugali. Lakini akaingia ndani akachukua unga wa sembe. Matumizi ni matumizi gani unafanya? Akachukua sembe, akachukua shoka, akachukua jembe. Tukaenda kwenye ule mti wa kwanza ambao ni dawa za kuoga mikosi. Akaingia kwenye hilo korongo moja linaitwa, kama unaenda huko ziwani kunaitwa Karia. No, Rukoma. Tukaenda sehemu moja inaitwa Zedi. Kwenye korongo refu kuna mti mmoja unaitwa Kafungula. Fika pale akaniambia huu mti, akaanza kunifundisha dua za kuomba. Dua ni maneno yatamwendea Mungu ama shetani. Unaweza ukapeleka dua kwa Mungu ama kwa shetani. Ni jinsi gani utavyokuwa unaomba, unapeleka kwa nani? Akaniambia sasa hapa cha kwanza utaomba Mungu na mizimu yako ni mashariki. Naenda naweka unga hivi. Naomba Mungu na mizimu ya kwetu hapa, ninaomba dawa hapa. Naweka mashariki unga ule. Sadaka. Leo tukiambiwa tubebe sadaka, mtu anasema sadaka mchungaji atota kitambi. Hata ungeacha kutoa sadaka, mchungaji anaweza kaota kitambi. Umesikiza? Sadaka ni ya lazima kwenye maisha yako. Sijawahi kwenda mahali popote kwenye miungu ya kigeni ninapofanya zile kazi, zile kwenye mambo ya kichawi bila sadaka. Nafika pale naweka unga mashariki, naweka kaskazini, naomba Mungu na mizimu ya kwetu kusini na kaskazini, Mungu ya mizimu. Akaniambia sharti la mwisho utabandua magome. Likifunuka chukua, likifunika usichukue. Tukamaliza, lililofunuka nikachukua, nikaweka kwenye mfuko. Tukaja nchi kavu mlimani, palikuwa na masharti magumu kupita kawaida. Akaniambia hapa hapa sasa utachimba mzizi hapa, angalia mzizi hapa. Mti huu ulioteana mwingine juu, mti huo unaitwa mkupachiwa kwa Kifipa, na umeoteana na lingine huko juu. Sijaja kufundisha uchawi, niko kwenye kazi, nataka nikuonyeshe vitu kidogo, afu uone Mungu anavyofanya mambo ya ajabu. Nilikuwa mtu mbaya eti, usinione na sura hii sasa hivi. Nilikuwa mtu mchafu mbaya vibaya sana. Naanza hapo, naingia kwenye maarifa. Lakini kilichopelekea niingie kwenye maarifa haya ya mwanzo ni nini? Ni baada ya kutii neno lake na kufuata maelekezo haya, ndio naingia sasa kuanza kuwa mtu mbaya zaidi, kufanya mambo mabaya zaidi. Ghafla akaniambiaje? Hapa utachimba mzizi, ukisikia kupumua tupa jembe hapa, nenda kapumulie mbali. Natupa hapo, nakuja huku, narudi tena hapa, nachimba tena tu tu tu, narudi tena huko, nachimba tena tu tu, hivyo hivyo mpaka nilipopata mzizi. Baada ya kupata mzizi akaniambia funika macho. Naingia kwenye mafundisho ya kwanza. Biblia inasema tuwe razi kufundishwa mafundisho ya kwanza na walimu ili tuendelee kukulia wokovu tulionao. Mtu anaambiwa kabisa umeokoka, hudhuria vipindi hivi na hivi hivi na hivi uweze kukulia wokovu wako, uweze kuwa imara. Mtu kimya. Unafikiri Yesu atakuja kusukume nyumbani twende? Ulifikiri kazi rahisi? Unaweza ukaokoka na ukaamua kukaa nyumbani na aje kukushika. Lazima uweke bidii kujitoa, kuanza kufuata kile ulichokiamini. Hapa ananiambia utafumba macho kukata huu mzizi mara moja, utafunika macho. Nikaenda nikaukata mara moja, pa! Nikaja tena nikakwenda kupumua, nikarudi nikakata huku, pa! Ghafla nikauchukua. Nilivyoweka pembeni, akaniambia vua nguo zote porini pale, hatujalishi atapita nani, atapita nani. Akaniambia utapanda juu ya mti. Nini kinatokea? Unaona nini jamani? Unajifunza nini? Baada ya kusikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo na kuamini, tayari naanza kuingia kazini.
Ghafla napanda juu ya mti, hata kuvua nguo. Unaona nimeshakubali vyote, ndio maana navua nguo kirahisi pale porini. Kirahisi tu, sioni shida, atapita mjomba, atapita shangazi, atapita mama, ni sina shida. Nikapanda kule juu. Akaniambia utachukua mti utafunika macho, utakapouvunja, utakapouachia ndipo utafumbua macho. Nikauvunja, nikafumbua macho. Akaniambia masharti yameshashuka. Nikachukua majani nikaweka kwenye mfuko, mizizi nikaweka kwenye mfuko, tukarudi nyumbani. Hatua ya kwanza. Tukafika nyumbani tukakaa chini, akaleta furushi kubwa la kiroba cha mfuko kimejaa vitu vya wanyama mbalimbali. Akatuketisha chini kwenye mkeka, tukaketi pale chini. Tukaanza kukaa pale, akaniambia chukua hichi weka kidogo, hichi weka kidogo. Tulifanyaje? Akaniambia hii majani weka peke yake na maganda bandua weka peke yake, mizizi katakata weka peke yake. Baada ya kukatakata mizizi akaleta chungu kubwa likigae. Nikawasha moto. Akaletwa maji yaliyolala kwenye maji muda mrefu, akaweka mle, akaniambia weka humo, weka vizimba vyote. Niliweka vitu vya ajabu, ndipo nilianza kushika vifupa vya binadamu, vifupa vya wanyama na vitu mbalimbali vya baharini mpaka vya nchi kavu. Tukachanganya mle. Ananiambia hivi ni vizimba ili kazi iweze kufanya kazi dawa hizi. Tukaweka mle. Baada ya kuweka akaniambia utakaanga, utaipika hii dawa ikiwa uchi, unachochea kuni mpaka hivi. Nikawa pale nachochea uchi, miti mibichi ikauke mpaka iwake. Iliteseka. Ikaanza kukauka, ikaanza kuwaka mpaka ikaungua kabisa ikiwa ndani ya kile chungu. Yaani chungu kishike moto, mizizi iungue ikiwa ndani ya chungu, lakini chini unachochea moto. Ikawaka. Ilipowaka kamaliza, nikaitwanga uchi, nikachekecha uchi. Baadaye nikaweka peke yake, nikaosha kinu, akaniambia utatwanga ile nyingine ambayo ni nyeupe ya miti ambayo tunaita samba sasa, ambayo utaenda uoge. Nikatwanga ile tena, nikamaliza, akanifungia kwenye furushi nyeupe. Giza ya giza nyeusi weka kwenye kitambaa cheusi, ile tunaweka kwenye kitambaa cheupe. Kwamba tunaamini katika ulimwengu wa giza kipindi hicho kwamba nyeupe inawakilisha nuru na hii giza inawakilisha giza, kwamba hii ni safi na hii ni giza. Shetani mwenyewe anajua kwamba inahitajika utakatifu, inahitajika kuwa kwamba tuwe safi na nyota zetu zimeng'aa. Ghafla akaniambia utachukua hizi dawa. Naingia kwenye maelekezo ya kwenda sasa kupokea mamlaka, nianze kutenda kazi mwenyewe, zile pepo zianze kufanya kazi na kadhalika. Pale akaniambia hii dawa utachukua, akanipa mganga mmoja, tukaenda mto mmoja mkubwa sana unaitwa Lugonesi, na kuna shule ya msingi Lugonesi, ukiingia mtandaoni utaikuta. Kuna mto mkubwa ndio unaanzia maeneo hayo. Ukienda paka ziwani umetanuka, uwezi, yani mkubwa sana. Akaniambia utachukua hii dawa, utaenda mtoni, sufuria nyeupe. Sikiliza shetani alivyo. Ananiambia utachukua sufuria nyeupe isiyo na masizi. Shetani mwenyewe hataki vitu vichafu, lakini anatuingiza sisi kwenye uchafu. Anatuingiza sisi kwenye uchafu. Hii sufuria nyeupe utaenda pale mtoni, utaweka hii dawa ya mavumba meupe. Huyu jamaa atachukua hii nyeusi, ataishika nchi kavu, atatega pale baada ya kutoka kuoga mtoni. Sikiliza manuizi ya mtoni. Watu wengi sana wametegwa na wameteseka kupitia mitoni. Watu wengi wametegwa njia panda. Kwa nini njia panda? Kwa nini makaburini? Kwa nini kwenye miti mikubwa? Utasikia muda mfupi tu, lakini utakapoamini neno la Mungu inaposema kwamba neno la Mungu tena li hai, lina nguvu tena kuliko upanga ukatao kuwili, linatambua mawazo ya moyo ya mtu unaowaza, linatambua makusudi ya moyo, na hakuna kiumbe kilichokuwa hakipo wazi mbele za Mungu. Kila kitu kiko mbele za Mungu ni wazi. Sisimizi wako wazi. Ni nini kitakachojificha mbele ya neno la Mungu? Mapepo hayawezi kusimama, magonjwa hayawezi kusimama kama utaamuru moyo wako kufungua na kumwangalia Kristo aliyekufa msalabani. Ghafla nikaingia pale kwenye jiwe katikati ya maji, nikaangalia mashariki inapotokea jua linapotoka, nikaanza kuomba. Kuna dua kila mahali, ndio maana tunakuja tunajifunza tuombe, tuombe. Yesu alisema ombeni msije mkaingia wapi? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Ombeni mtapewa, tafuteni. Hapa ninaomba kwa Mungu gani? Ninaomba kwa shetani. Nikaingia kwenye maji nikaoga, Mungu na mizimu ya kwetu, naoga ile dawa kwenye kisufuria. Maji makubwa yanapita huku, mimi niko katikati ya kijiwe. Mungu na mizimu ya kwetu, haya mabaya yote nayoga yaende huku chini na huu mto, wanayo yanayoenda huko chini waende akawakute huko, watakao kunywa watakao oga wakute wao. Mikosi yangu mimi naoga, wengine iende ikawakute huko. Ndio leo kuna mtu amepita njia panda, alienda mtoni akanywa maji, tayari ana jini maaba limemvamia, ana majini ya kuanguka, ana mapepo ya ndoto mbaya yanamvagaa ovyo. Kwa sababu gani? Tayari mikosi ya mtu fulani imeenda. Na hapo ninaoga, naamini kwamba naenda kupokea pepo safi. Mapepo naye yana karne, yana tabaka. Kuna mengine nasema hili hapa, we ni muovu, mimi ni msafi. Lenyewe ndio inakuja inasema mimi nitafanya kazi na huyu mtu. Tayari baada ya kumaliza zile dawa kuoga, nikapanda nchi kavu. Kupanda nchi kavu akanichanja dawa yule jamaa. Usiku nikalala. Nilipolala tu, hatua ya kwanza ni yale mapepo yananiambia, unajua ule mti fulani ni dawa kubwa sana kwa mama. Watanzania wajinga sana, yanakuja yale ya Kikongo. Wewe ni wajinga sana.
Unajua mti fulani ni dawa fulani kubwa sana, ukifanya hivi na hivi ni dawa kubwa sana. Unajua? Yaanza kuniambia kila kitu, yakaanza kuniambia. Kule nilikuwa na bucha za nguruwe. Ghafla jini loani amekuja, nikichukua udi tu nikifanya hivi, anapanda. Yakaniambia hii habari ya hii. Nikaletewa ndoto moja usiku mmoja, ndoto ndefu sana. Kaniambia, nikaona ubavu wa nguruwe napita sehemu moja kwa baba mmoja hivi tunazoeana kijijini kwetu. Nikaona ubavu wa nguruwe kwa mbali vile, nikaupitia mbali, nikautema mate pu. Nikaupitia mbali. Baada ya kwenda mbele kidogo nikakuta babu mmoja yuko juu ya mti ameweka kuku ziko mfukoni, majogoo mawili, lakini juu ya mti anachukua mandege kwenye viota. Nikamwambia babu, naomba na mimi ndege mmoja nikale. Akaniambia wewe nakupa jogoo huyo hapa, akanipa jogoo. Nikastuka kwenye ile ndoto. Nikatambua kumbe tayari nakatazwa habari za nguruwe. Nguruwe sio mbaya, lakini kiboko ya majini. Kama tukimla ni kitimoto, ni mzuri, mtamu. Mtamu kweli. Mtamu. Hana shida, lakini majini na nguruwe hayapendi. Mbali mbali hayapendi. Sijui wana shida gani. Mimi sijui, lakini najua kwamba hayapendi. Pale nikafunga bucha, nikazama kwenye uganga. Baada ya uganga umeanza, nimeendelea, nikaanza kupandisha maarifa zaidi. Nikaamriwa kuchukua udongo kaburi 100. Kaburi 100, wale mapepo wananiambia utachukua udongo kaburi 100. Ninahesabu 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 100. Udongo kwa ajili ya kutengeneza mazingira, kuanza kutengeneza mazingira kwa mtu mkubwa. Pale ndipo nikaelekezwa nichukue vinyonga asiyoona, vipanya, vinyoka, vindege, vimbwa, vipaka, nikavitengeneza katika dawa, nikavila ili niwe mtu mkubwa katika ulimwengu wa giza. Lakini bado Yesu anaweza. Bado Yesu anaweza. Kama ingekuwa ni rais wa nchi angesema pigeni bunduki mzike. Angekuwa babangu angesema piga zika. Haya sijawahi kusema zaidi, nilipokuwa ndio nilianza kuambia watu. Siri ina upande wa giza. Mtu asikwambie ni mganga. Mganga ni mtu mmoja mchafu, bonge la mchawi, na hakuna mchawi pasipo mganga kienyeji, na hakuna mganga pasipo babu wa mila nyumbani kwenu. Kama kuna babu wa mila, muombee Mungu ampe neema. Babu yule, babu yule. Babu ni mtu amepewa maneno, yani ana matamko, yani mapepo yameshamuingizia maneno, yani yakitamka tu kila kitu kinakuwa kirahisi, sababu yeye bila babu wa mila hakuna waganga. Babu wa mila ana uwezo wa kutamka mtu akapokea kitu. Baba yangu mzazi, babu zangu walikuwa ni watambikaji wa mizimu na wanachinja sana mbuzi na kumwaga damu za mbuzi. Nakumbuka siku moja babu alipofariki alimkabidhi baba maneno. Akamwambia wewe ndio utakuwa unachukua pombe kidogo na tumaziwa unatambikia mizimu na kuwatamkia watu maneno aiza mema. Lakini siku ya siku babu alikuwa anachukua maziwa yale yale anaweza kulaani mtu. Akanena neno baya na likakukuta. Na achukui kitu eti cha kwenda kingine, haendi kufanya njia panda wala kaburini, lakini anatamka maneno na yale maneno yanafanikiwa. Kwa nini? Huyu ana nguvu kubwa ya pepo ndani yake, kwa sababu ameamini katika mfumo wa kipepo. Tutakapomwamini mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, nabii wa kweli, mchungaji, tutapokea maongozi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, maana Mungu ni roho na shetani ni roho. Unaona hiyo? Shetani ni roho na Mungu ni roho. Mimi baada ya kumwamini mganga kienyeji, tayari roho mchafu limeingia ndani yangu. Ukimwamini mchungaji, ukimwamini mwinjilisti, nabii anayehubiri ufalme wa Mungu katika roho na kweli, utapokea Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ataanza kufanya kazi ndani yako. Tazama, nimemwamini shetani, nimeamini kazi za mganga kienyeji, tayari shetani amenipa nguvu ya kuanza kumtumikia. Sisi tukimwamini mchungaji anapotuelekeza, tambua Roho Mtakatifu anatupa na nguvu ya kufanya maelekezo. Sema, watu wengi hatupendi kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hatupendi kupokea maelekezo ya kimungu tunapoelekezwa, na ndio maana tunaendelea kukaa na hali ya mateso. Madaraja yalipanda, yakapanda, nikaanza kufanya vitu sasa. Nikaanza kupiga kuparalyze. Watu wengi walio paralyze si walipenda. Nachukua umambo kutoka dawa kutoka pembe la makata, nachukua napaka ile pembe, ile mambo za kuchomea nyama mtani, zile mambo. Nachukua naweka dawa. Naenda mtoni namkamata chura kwenye maji mtoni bila nguo na bila kupumua pumua ovyo. Dawa zote mbaya zinafanywa kuanzia siku ya, nilikuwa nazifanya kuanzia siku ya Jumanne. Kazi mbaya kwenda hapo mbele kidogo. Kazi mbaya kabisa kuanzia Jumanne mpaka Ijumaa mwisho, Alhamisi mwisho. Kwenda huko tunaamini majini walikuwa wanaenda kanisa, wanaenda kusali na wenyewe kama kawaida. Najua saa za majini, najua saa za dawa fulani na paka kadhalika. Mimi nimesoma kombe la mwisho la Kiarabu Joshan, na nilifundishwa na baba mmoja ambaye alikuwa anaitwa Pemba Ndogo kwa ajili ya kurusha majini ya Kiarabu, kuandika andika tu hivi. Lakini katika vitu vya kuandika andika ndio vitu nilidharau katika uganga wote wa pwani. Nilikuwa nikiona uganga wa pwani na wadharau, nasema huu ujinga huu. Hamna kitu hapa. Nilikuwa nafanya vitu vichafu. Nachezea vinyama. Nakuta mnyama amekanyagwa na gari, nyoka nachukua, naweka mfukoni. Baadaye nachukua na karanga taweka nitakula. Ilikuwa sina shida.
Mara chura kanyagwa, nachukua naweka mfukoni, napeleka nikizimba kwangu, naweka mfukoni. Baadaye yanapanda maarifa, namchukua huyu, naenda mtoni bila kumwapumua, navua nguo zote kama sina kaniki, namuona chura katikati ya maji, namkamata chap, kishamkamata sema wewe sio chura tena, wewe ni jini la paralyze. Nachukua ule umambo nampiga kutoka hapa, unatokea hapa, namwachia kwenye maji ule chura chap, nasema nenda kamsubirie chooni ama bafuni. Watu wengi waanguka bafuni ama chooni, utaona ule chura anarukaruka, naenda mimi naondoka. Sikiliza siku chache. Mchawi ni nani? Mchawi ni mtu ambaye hapendi maendeleo yako. Unaweza kuanzisha biashara hapo, anaona wivu, anasema huyu fulani sitaki nimuone hapa, biashara yake inapendeza, nataka iharibike. Sasa tufanyeje? Mimi napokuja kwenye mzimu wangu nauliza, naambia piga paralyze au piga kichomi au mpiga mkosi. Nilikuwa napigaje mkosi? Mbwa ni mzuri sana, umefuga nyumbani kwako mbwa. Mbwa mzuri sana nyumbani, lakini mbwa ni balaa sana mavi yake. Katika mimi nilivyokuwa natumia katika giza, mbwa ni mlinzi mzuri, lakini nilikuwa namtumia vibaya sana mavi yake. Sema huyu dada anataka kuolewa, huyu binti au huyu kijana anataka kuoa. Nasema anataka kuolewa. Sasa wanamgombania labda kibinti, kuna vijana wawili wamempenda. Sema huyu hapa kuna fulani anampenda, akiwahi tu kuja kwangu, nachokifanya pale, nachukua mavi ya mbwa na mti kimavi mavi. Mti kimavi mavi unanuka sana. Nachukua ule mti kimavi mavi, nachanganya mavi ya mbwa, nachanganya dawa zingine, naenda kwenye njia panda, atapita. Nani ataacha kupita njia panda? Ukifika unagawanyika, lazima upite njia panda. Ukipita njia panda, mpendo ulioko hapo usiogope, kuta chungu kimevunjwa usiogope. Fika pale, kanyaga kabisa, sema hivi, imeandikwa, kila kazi ya shetani chini ya miguu yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu nateketeza. Yaani wasaidieni watu wengine njia panda. Vunja vunja, teketeza njia panda, ombea njia panda. Njia panda kuna kila takataka. Kuna watu mko hapa, mapepo yaliyoingia kutoka njia panda yameingia majini kutoka njia panda. Njia panda, njia panda kuna takataka nyingi. Nasikia mtu nimeanza kusikia mguu unauma paka hapa. Paka hapa. Nasikia ganzi tu mguu unauma paka hapa. Shida njia panda. Aliyeingia nani? Jini Maimuna uingilia kwenye mguu. Huyu naenda pale naweka njia panda, natega, piga pale mavi. Nasema fulani akipita hapa sema mavi ya mbwa tena, wewe jini la nuksi. Fulani atakapopita hapa muingie. Sasa siku ya siku nashangaa nakwenda kwa yule binti alizoea ani sweet, siku ile hakuna cha ani sweet, toka niache. Nuksi tayari. Toka, hakuna. Una biashara yako na imemnona, watu walikuwa wanakuja wateja wananunua kweli kweli. Ninakuja naipiga pale mbele ya mlango, pa, sema hii biashara inuke kuanzia leo. Alafu utasikia tu watu wanasema visa vingi mtaani, huyu mzani wake siku hizi unapunja, kumbe tayari wameshapiga. Mzani wake unapunja, kumbe nuksi imeshapigwa pale. Nuksi tayari pale. Maarifa yakawa yanapanda. Hapo naenda haraka kidogo na muda wangu. Pale napiga hivyo. Hii inaua kazi ya mtu na haribu mahusiano. Maarifa yakapanda, naanza kupandisha maarifa. Maarifa yalipanda zaidi. Nasema huyu nimpige pepo la aibu. Kobe, Kobe si mnamfahamu Kobe? Au kasi.